Aya, nimerudi jamani. Nilikuwa sumbua huyo lakini kashalala. Ah, hanaambia mwanangu.
Mama, tumekuita hapa mimi na wakwe zako. Kwanza tunaomba utuie radhi. Pili, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mama yetu. Tumependelea au tunaombi kwako kwamba tuondoke na wewe twende wote mjini, kwa sababu mjukuu bila bibi ni sawa sawa na kazi bure tu.
Mwanangu, mimi sina tofauti na paka mami mboga. Yangu mwanangu ni matumbo. Nikirushiwa mama ndaki, nkurushiwa mama ndaki. Kama sikurushiwa nadaka nini mwanangu? Nashukuru hayo mlioyasema mwanangu, nawashukuru nyinyi, na mimi kama kuna nilolikosea wanangu pia naomba mnisamehe. Mwenyezi Mungu atupe mahusiano mazuri mwanangu. Pale ni tulipokosea, maana ambiwa mkuu wakosea mdogo akosea. Mimi pia kama nimewakosea wanangu nisameheni, ili twende sawa. Kama nilivyotanguliza kusema mwanangu, mimi ni paka mami mboga baba, yangu ni matumbo.
Sema mama.
Nirushiwe mama mdaki, nirushiwe mama mdaki, antapata pia kutafuta. Ila wakwe zangu kama nashukuru nyinyi, maana maneno antoka tu sasa, antoka. Alhamdulillah. Lakini sasa odo wako aliachwa, odo wako aliachwa, niko naye, siwezi nikasema kura wanangu twendeni. Nitakuwa sijamfanyia mstaarabu, maana niko naye hapa toka kaachwa, katalikiwa, niko naye. Sasa niacheni nizungumze naye. Nikishazungumza naye tukikubaliana, basi nitaondoka wanangu.
Mume, mi naona uruhusu tu tuondoke naye mamdogo. Au wewe unaonaje?
Ni kweli tuondoke tu na mama mdogo, si ndio?
Ndugu yangu
Naam dada.
Heti ambiwa na mwenzie sijui. Umeona ule ugeni uliokuja ambao amenifuata nende mjini.
We. Mjini?
Kasema hata ngoja niambie damu yangu hapa.
Kweli.
Mkamba mimi hapa ngojeni mshauri ndugu yangu. Wakasema hamna shida. Kamba mimi siwezi kwenda bila ndugu yangu hapa. Wakasema twende naye.
Nilijua utakao niache. Sijui ningekwambieje na kuambia shoga yangu. Wanzaje kuniacha mimi? Singekubali. Sema nini dada yangu?
Chongo na mwanezi. Wanangu wote kwa pamoja na wakwe zangu. Hapa mama yenu mdogo ama odo wenu yupapo safarini, yupapo. Kakubali kwenda na yeye. Kwa tuko naye safarini.
Kiukweli mama, mi pia nimefurahi sana kama Odo amekubali kwenda na sisi.
Mimi pia nimefurahi kwa kunipendekeza niende mjini na nyinyi. Basi Allah atufanyie wepesi. Amina inshallah.
Amina inshallah.
Mama ulisema alafu kuna kijibata. Kama vipi nikichukua nikichinje.
Kijibata mwanangu kipapo. Kwa hii furaha yangu niliyokuwa nayo, Nitachinjia usiku huu huu, wanangu mjipije, pia niwatumbuize kidogo. Maana nina furaha, unajua ile furaha. Nina wakwe sina muamu na kati ya jangwa nchanje. Sina mkwe sina muamu ni kati ya jangwa nchanje. Kenda usikiza mliowe nenda kautege tetere. Ae mliowe nenda kautege tetere. Mama mkwe nipe jina sina moyo waniuma. Ae mliowe. Mama yangu alikuwa piga mguu hata hata akiwa na furaha acha. Hey.
Mkwe. Hodi.
Alaikum salam. Yani
Safi za wewe.
nzuri.
Haya mkwe, sisi twatoka. Ila dada ameshatangulia, anasubiri yako njiani, tunampeleka mtoto kliniki. Kwa hiyo vitu vya kupika vyote vipo, samaki, mboga, unga, mchele, kwa hiyo mtaangalia nini mtapika. Sawa? Kwa hiyo mkipika mtatokea na sisi, sawa?
Sawa.
Haya basi, mbaki salama.
Naya. Halo. Eh. Basi acha nikupe ubuyu shoga yangu. Tena ubuyu wa kumumunya. Hapa ninapokuambia nipo sunguni nimekaa, nishashiba, nimekaa zangu hapa napunga hewa. Wakwe zako sasa. Hicho kidogo. Eti yodi, mamkwe. Mimi nampeleka dada hospitali. Kwa hiyo nimeacha mboga, samaki, unga, mchele, utaamua pike nini afu na simu tatokea. Nikamwambia ha, sawa. Alivyoondoka mimi kaingia jikoni nikapika saizi yangu tu, maana najua dadangu haupo na haurudi saa hizi. Nikapika kijiunga changu kijirobo na samaki, ninavyokuambia nimekula samaki wote na unga robo. Hapa nimeshiba, nashushia maji ya baridi tu, akija wataingia jikoni watapika tena na watafute na mboga. Haya, poa dada. Unarudi saa ngapi na wewe? Haya, poa.
Mama. Nimechoka. Salamu alaikum mama.
Waalaikum salam.
Jani, oma mama, chakula umetuwekea?
Hivi nyinyi mmefundwa kwa kweli? Mmefundwa kwenu? Eh? Ukisikia usungo huo ndo usungo wenyewe. Mwanangu kaoa watoto hawa wawili kwenye nyumba hii moja. Maana yake nini? Maana yake kwamba apate msaidizi kwa kila kitu. Kwa hiyo nyinyi mmetoka mmeenda huko hospitali mkategemea huko nyuma kuna house girl atapika. Mimi si house girl. Tena si house girl hasa. Maana kama kweli nyinyi ni wake mlofundwa mkafundika, mmoja angeenda hospitali, mmoja akabaki nyumbani akapika. Kama ni wewe mwenye mtoto ungeenda hospitali, huyo mwenzio mdogo akapika. Au mwajifanya mwapendana sana, mdogo angeenda hospitali, wewe mkubwa ukabaki ndani ukapika. Mimi sio house girl, nimepika saizi yangu, nimekula, nimeshiba na laki upepo hapa. Nyinyi ni wanawake. Mna mikono hii, ingieni jikoni mpike.
Makubwa.
Ulikuwa una sababu gani dada anadeki wewe unapita na matope, sijui mimaji puru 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 puru, kitu gani? Sote sisi ni watu wazima. Kwa hiyo yani kufanya hivyo ni kwamba umejiamulia, jeuri au kiburi. Ni nini eti? Sijapenda hata kidogo.
Kwa hiyo wewe kama nani eh? Uliotoka huko mkuku mkuku kuja kunisimamisha mimi kidete, mtoto mdogo mwenzio? Nipo sana wewe ha? Au tuliue ile jina la ukwe? Halafu nisikize nikwambie, huyo aliyokupa kesi alishindwa kuniambia mwenyewe mpaka wewe utoke huko mkuku mkuku uje uniambie wewe eh? Kwamba wewe umekuwa nani? Askari mwanajeshi? Askari mwanajeshi? Wewe usinizoee na usinipande kichwani. Hiki kichwa hiki kashindwa kupanda jini Maimuna, Makata na Subiani, uje upande wewe mwindi wa barabara za namba? Shenzi wewe. Tena wewe muone uso wake. Hebu
Kumbe anijui mbwa huyu eh? Anadhani mimi ni bi mkubwa eh? Wallahi nitakuonyesha. Dawa yako iko jikoni. Naona sana mtapanda kichwani huyo huyo, ila sio mimi le. Hey. Ye. Eti ya. Na ubonge wako nitadili na wewe. Subiri.
Sawa. Okay. Kiwango. Safi. Ah, vipi mrithi wangu kashalala?
Yuhoi, nakwambia kachoka, kalala siku nyingi.
basi haya, acha mimi niwaache wanangu.
Au ndo mfuatao mumeo?
Hivi umekaa kabisa ukawaza ukafikiria kwamba huyu mjukuu wako ni tatizo?
Atakuwa tatizo kitikirinye kile.
He.
Kiwe tatizo kwangu kile kitikirinye kile.
Huyu mjukuu wako ndo mrisi. Maana akikua huyu ndo atakuja kuwa mrisi. Maana ndo mtoto wa Omari mkubwa eti. Na ndo wa kiume. Oh.
Wewe umewasikia au wahisi?
Nahisi vipi dada?
Maana wewe ndugu yangu wewe kila unapokaa yani sijui akili yako yacheza vipi. Leo jana hili nataka nijue umewasikia wakisema kwamba ndo mrisi nisiyekuwa mimi mama yake niliobeba mimba, kile kilichozaliwa na yule hajulikani atembea ama arudi, yule mwana endaje kwa mrisi?
Nahisi kwani uhalisia hisi ndo mtoto wake?
Sawa ni mtoto wake, lakini pia si mama.
Ha, kumbe wewe dada umechelewa eh? Hebu tufanye mambo yetu bwana. Hatutopata kitu jue.
Kwa washauri tumuue
Tumuue dada. Hatutopata chochote, sio nyumba, si chochote hatutopata.
afe.
Na Omari akifa atakibaki ni mtoto, lakini mtoto naye akifa wala wanawake watatusumbua nini sisi?
Hicho nachosema chaniingia,
Shauri yako.
yani chaniingia kweli kweli, lakini maana maneno makali kwa tuwafanyaje?
Ni kumuua tu.
Basi utajua cha kufanya.
Lakini nini sasa?
Tulia wewe, ushaniambia wewe unaongea, mimi natenda.
Hey, nakuamini wewe.
Kile akiswali hata Idi kile.
Halo. Za saizi. Sasa nilikuwa nataka kitu konki babu yangu. Yaani nataka kitu ambacho kwa muda wa siku 3 tu mtu nishammaliza. Nitakipata? Aha. Basi hamna shida. Hamna shida kabisa. Nataka yani hicho kitu mtu nikimtilia siku 3 tu mfululizo nishammaliza. Basi sawa, hamna shida.
Haya, sawa. Haya. Yaani tangu muda wote nilivyokupigia simu uje ndo unafika sasa hivi?
Mama, hapo kijijini magari yana shida sana.
Hapo kijijini na hapo kuna umbali gani jamani? Haya basi, sawa, nipe hiyo dawa haraka haraka maana wasijua kuja kukukuta hawa watu muda. Nipe. Fanya haraka haraka. Haya, sawa, wewe nenda, sija kukuta. Pesa si kutumia kwenye mtandao wa simu.
Ndio mamangu.
Haya sawa basi, nenda, sijatoka kukuta, nenda. Utasindikia huo mlango eh?
Mama la mama. Mama la bibi.
Baby, ngoja nikampe mtoto chakula kishapoa hichi.
Yes. Usiende.
Jamani, mtoto si atalala na njaa?
Mke wangu, unajua sasa hivi mapenzi yamepungua kabisa.
Ah, una wivu.
Wala sina wivu. Lakini mapenzi yote yamehama kwangu, yameenda kwa mtoto. Ah, sio vizuri bwana.
Kupenda.
Kweli. Sawa basi. Ila kabla ya kwenda basi nipe na mimi nionje chakula cha mtoto. Niko mna kazi tu mwanangu mwamlisha chakula ambacho hata sikijui ladha yake.
Hicho tu.
Ndio.
Sasa mimi nipinge, mimi ni nani?
Si ndo hapo?
Eh?
Taniua.
Sawa.
Ah. Tamu.
Ni tamu eh? Kwani wewe mtoto?
Ah. Kwako wewe ni sawa.
Haya, nipe hela ndo nikupe hiki hapa.
Umepata mama. Ah. Ah, nipe. Ah.
Haya, sawa. Tamu eh?
Haswa nikipewa na wewe.
Bwana, subiri basi nikampe mtoto chakula. Sawa mume wangu.
Sasa ruksa.
Sijui nikikwambia utaamini. Ile dawa niliweka kwenye uji wa mtoto dada yangu. Si nimemwona mkweo anampa mwanao hapo ukumbini. Yaani matumbo yote yamenicheza, sina hata raha hapa.
Wanishtua. Mimi najua utakuwa niambia maneno gani. Najua hata mitego yetu imefeli. Mwache anywe.
Ha, dada, si mwanao lakini.
Mama!
MATHNA.